Aya. Sasa si mnajua mimi niko na mtu yangu ya kunisaidia kibarua hii? Anaitwa nani? RIGGY G. Haya, mnataka kusikia salamu ya RIGGY G? Wape salamu, wape nduru ya RIGGY G nisikie. Haya, RIGGY G.
Mũrĩ okuo? Mũrĩ okuo andũ aitũ? No mwĩyũmĩrĩirie? Nĩ mwona njamba itũ ĩrĩa mwathurire kwĩyendera kana kũringĩrĩrio? Makai nĩ mwatuĩkire wega ĩ. Twarie ũhoro wa ma, twarĩ handũ horu. Ĩ, twarĩ handũ haceke. Andũ acio nĩ matũtindĩkĩte mũno. Andũ a Karau, handũ ha njamba ĩno nani na timu itũ, kuma ngoro yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Nĩ mwatwĩkire wega. Na ndĩrerire kĩmũndũ kĩu gĩtige gũthumbũra mũthuri ũyũ. Ũyũ mwanjĩrire ndĩmũrangĩre. Ndĩmũrangĩre. Makuhĩrĩria ngamera meke atĩa? Tũramonera 18. Na marauga nĩ magũcoka barabara. Ndĩrakĩmera atĩrĩrĩ, cokai barabara, no mũtigathũkie kĩndũ kĩa mũndũ. Na merwo gũtirĩ mũndũ wĩna mwana mũgongo. Na ũrĩa wĩna mwana mũgongo anengere cũwe amũnyitĩre. Katiguo? Na mamenye magĩthũkia indo cia andũ. Mũkungi akorire ũ? Mũkungi akorire ũ? Njamba nĩ ĩno? Nĩ ĩratũtwara wega. Ndĩmũrũgamĩrĩre. Atĩ nĩ mũkwenda ngeithi inyuĩ? Nĩ mũkwenda? Marauga atĩ nĩ niĩ ndĩrarega, niĩ ndĩ mũndũ wa kwandĩkwo. Ithe ti inyuĩ mũnyandĩkĩte. Ithe ti inyuĩ gĩtonga gĩakwa. Kwĩ mũndũ ũthakaga na gĩtonga gĩake? Niĩ Ngai ndingĩgeria ĩ. Twĩna njamba ĩno tũramera mathiĩ mbunge makore Kĩmani wa Ichung'wa. Nake Kĩmani amaikarĩre. Kana tiguo? Nĩ mũkwenda Kĩmani amaikarĩre? Wa Ichung'wa amaikarĩre? Mareke njamba ĩno ĩrute wĩra, mareke tũrute wĩra, mathiĩ kũu mbunge marie, merane ũrĩa makwĩrana, okorwo nĩ arũme tũcemanie 27. Andũ a Karau nĩ twacokirie ngatho nĩ ũrĩa mwatuĩkire ma, mũgĩtũthurĩra andũ a UDA, mũgĩthura William Ruto, mũgĩthura ma nĩ mwatuĩkire wega, na ithuĩ tũmũrutĩre wĩra. Nĩguo andũ aitũ, kĩama no UDA. Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi, katiguo? Nĩ gĩa kũu gĩtikwenda thogithi.
Asante sana RIGGY G. Pia na ma DVD. Anaitwa Musalia Mudavadi, mnamjua? Industrial Park. Pale kwa Industrial Park, kwani mnafikiri tunaanzisha Industrial Park ifanye nini? Si ndio ni kazi yenu ndio tunapanga pale kwa Industrial Park. Tunaelewana? Na vile vile tumepata ekari 15 hapa Nyandarua ya kujenga ile program yetu ya housing. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba pia tukimaliza hii budget tunarudi hapa kuanzisha hiyo mradi, kwa sababu tulikubaliana tunajenga nyumba 5,000 ya kwanza hapa Nyandarua. Na kwa hizo kazi nyumba 5,000 tunahitaji vijana karibu 10,000 ambao watatusaidia katika kupanga na kutengeneza hiyo manyumba. Vijana wa Nyandarua muko? Vijana muko? Wacha niseme tena. Nimesema ya kwamba tunakuja kuanzisha mpango wa housing. Hiyo housing 5,000 nyumba za hapa Nyandarua, tunataka vijana 10,000 watakaotusaidia kufanya hiyo kazi. Tayari tuko na ardhi tumepatiwa na county, ardhi ingine tutatoa kama national government, ili wakati tunapanga mambo ya kupeleka Kenya mbele tusiache vijana wetu pia wapate ajira. Tunapanga ajira kwa housing, tunapanga ajira kwa industrial park, tunapanga ajira hata kwa kazi kama hii, ndio hawa vijana wapate ajira, wachangie katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni? Kuna kazi ingine mingi ambayo sitasema leo, lakini kwa sababu tulikubaliana tupange mambo ya maendeleo ya Kenya, na wauliza viongozi wale wengine wote ya kwamba hatuwezi kuendelea kusema mambo ya viongozi tena. Sasa tupange mambo ya wananchi, ama namna gani? Tunaelewana? Ndio nimeuliza wale viongozi wote, hata viongozi wa upinzani, tuwache ubinafsi, tupange mambo ya maendeleo ya wananchi.
Hatuwezi kusema ya kwamba tunaenda tena kupanga mambo ya viongozi kule Nairobi na maandamano. Tunataka tupange mambo ya wananchi. Saa hizi kazi ambayo iko saa hii sio kwenda kufanya maandamano. Kazi ya saa hii ni kwenda shambani ili tuzalishe chakula tuweze kuondoa njaa. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyandarua, mimi niwaulize, hata tufanye maandamano kutoka asubuhi mpaka jioni, hata tuweke sufuria kwa kichwa na tuongeze kwa mgongo, bei ya chakula itashuka chini? Si lazima tuwasaidie nyinyi wakulima ndio muzalishe chakula, ndio tuweze kuondoa njaa? Sijui nani atawafundisha wale majamaa wa sufuria kwa kichwa. Tunaelewana jameni? Tumekubaliana? Ati kichwa yao ni mbaya? Sasa sijui iliharibika siku gani. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niwaambie jameni, watu wa Nyandarua, asante sana. Na mimi nataka niwahakikishie tumekubaliana na gavana na viongozi hao wote ya kwamba tutakuwa na nafasi tuketi chini ndio tupange mambo yenu yote na tulainishe na ile program tulikuja hapa tukauliza mambo yenu, ile economic forum tulikuwa nayo hapa Nyandarua, tuwaambie ya kwamba vile tumepanga na vile tutaenda mbele kwa pamoja. Mimi nawauliza jameni, watu wa Nyandarua, si tukubaliane kama Wakenya tutembee pamoja barabara ya kufanya maendeleo ya wananchi? Mnasema tupange maandamano ama maendeleo? Mnasema tupange maandamano ama maendeleo? Wale watu wa kuzimia bado hawajasikia, ni maandamano ama maendeleo? Nafikiri wamesikia, si namna hiyo? Na mimi nataka niwaulize tu, jameni, tuache kusumbua wananchi. Nyinyi kama viongozi, tuendeni kule bunge, twende tuongee maneno ya viongozi kule bunge. Hakuna haja ya kuharibu biashara ya mwananchi. Hakuna haja ya kusumbua wananchi wakiwa katika biashara zao. Hakuna haja ya kuleta vita. Hakuna haja ya kuleta fujo. Hakuna haja ya kuharibu mali ya watu. Wale walio viongozi tumewalipa mshahara, wabunge wako bunge wazungumzie mambo ya kubadilisha sheria ile inataka kubadilishwa. Ama namna gani jameni? Si ndio? Mambo ya uchaguzi ni baada ya miaka 5. Si ndio? Na baada ya miaka 5 hata hawa watu si watakosa hata agent. Wacha kura. Agent watakosa. Ama tunasema namna gani? So mimi nasema asante sana. Si mnajua mimi niko na mtu yangu ya kunisaidia kazi. Anaitwa nani? Si anaitwa RIGGY G. Mnamjua huyu muungwana? Mtu ya kusema ukweli. Haya, mnataka kusikia sauti ya RIGGY G? Wapi nduru ya RIGGY G?
Asante sana rais wetu. Andũ a Ndũnyũ Njerũ mũrĩega? Irie.